Ukubwa wa kiwanja ni mita 15 kwa 20 na unaweza kuona majengo matatu yamesimama hapo. Katika majengo hayo, unit ya kwanza ina vyumba viwili, vyote ni single single. Unit ya pili ina chumba kimoja self, sebule pamoja na jiko, na unit namba 3 ina chumba self, sebule na jiko, chumba self, sebule na jiko mara mbili. Halafu unit namba 4 kuna vyoo viwili vya public, yani choo na bafu kwa ajili ya hawa ambao wanatumia vyumba ambavyo havina choo ndani, lakini pia wale ambao wanakuja kuwatembelea watu wao hapa. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo mpangilio umepangilika. Unaweza kuona kiwanja chako unahisi ni kidogo, lakini kiwanja chako ni kikubwa sana, na tunaweza tukadesign ramani kulingana na vile ambavyo wewe unahitaji. Hii unaiona hapa tumeweza kuidesign kulingana na namna ambavyo mteja wetu anahitaji. Kwa hiyo hata wewe tunaweza tukafanya hivyo. Kwa ramani zingine nyingi unaweza ukatufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Anza na YouTube, subscribe kwanza, afu then Instagram tunapatikana kama Makazi Mpanda. YouTube pia search tu Makazi Mpanda, utatupata kirahisi sana. Facebook tunapatikana kama Makazi Mpanda, Twitter tunapatikana kama Makazi Mpanda, TikTok ni Makazi Mpanda, like Visket tunapatikana kama Makazi Mpanda, Threads tunapatikana pia kama Makazi Mpanda. Kama kuna ramani umeiona na umeipenda, screenshot afu nitumie WhatsApp kwenye namba hii hapo unaiona hapo 0758260690. Ukishanitumia hapo sasa ndio tutajadiliana namna gani ambavyo unaweza ukaipata hiyo ramani, lakini pia hata bei ya ramani hiyo ambayo wewe unakuwa unaihitaji. Hapa sasa unaweza kuja kuona namna gani ambavyo tumeweza kudesign kwa muonekano wa picha za 3D, kama ambavyo unaweza kuona sample yetu ya mchoro hapo inavyoonekana. Sasa katika muonekano wa picha inaonekana vipi? Nakuja kukuonesha hapo. Hakikisha tu kwamba umetufollow mitandao yetu ya kijamii, lakini pia umesubscribe katika YouTube channel yetu kuhakikisha kwamba unapata videos kama hizi nyingi zaidi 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 zaidi. Kiwanja kina upana wa mita 15 kwa 20 na muonekano ndo kama ambavyo unauona hapo. Sawa, vitu vyote hivyo vimezingatiwa, na ukiweza kuangalia hapa jengo letu lina eneo la ziada, kwa maana unaweza ukaanika nguo, hata parking ya gari dogo kama Passo, IST basi inapatikana hapa, ipo. Unaweza ukaegesha gari lako hapo. Unaweza kuona namna gani ambavyo tunaweza kudesign. Lakini pia katika jengo letu ambalo lina choo na bafu vya public, juu tumeweza kuweka tenki la maji kwa ajili ya kusupply katika jengo hili hapa. Ili jengo liwe la kisasa lazima liwe na huduma zote. Jengo hili likawa lina huduma ya umeme lakini halina maji, inakuwa haileti maana katika muundo au dhana ya jengo la kisasa. Sasa hii ndiyo maana halisi ya jengo la kisasa, kwa maana kwamba utapata kila kitu katika eneo lako au katika eneo ambalo wewe umeenda kupanga. Na kama hii ukifanya kama nyumba ya wapangaji, rahisi sana kuweza kupata wapangaji wale ambao wewe unawahitaji, na sio wababaishaji, kwa sababu wababaishaji nao huwa wanapanga katika nyumba ambazo zinaonekana pia zina ubabaifu. Kwa hiyo hakikisha unatucheki hapo kama ukiwa unahitaji kudesign ya ramani. Una kiwanja chako muoneshe labda kiwanja ni kidogo, hapana, tutafute tu. Ukisha tutafuta sisi tutajua namna gani ambavyo tunaweza tukadesign na ni ramani ya aina gani inaweza ikafit katika kiwanja chako, na jengo litakaa superb, litapendeza na wewe mwenyewe utapenda kabisa kile ambacho utakachoweza kukiona hapo kimedesigniwa kwenye jengo lako hilo hapo. Hakikisha tu unatufollow mitandao ya kijamii, ya muhimu sana. Lakini pia utakuja kuona namna gani ambavyo mpangilio wake umekaa, tukiangalia kwa upande wa juu kama hivi ambavyo unaweza kuiona hapo. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.